Mtazamaji wa Maximum TV, another day, ni siku mpya kabisa. Tumekuja hapa nyumbani kwa kina Happy na hii ni kwa ajili tu ya zile komenti zote ambazo mmetuma kupitia video ambayo tuliifanya ama habari ambayo tuliifanya baada ya kuwachukua hawa familia hii ama mabinti hawa kwenda nao kwenye eneo lao la nyumba. Baada ya kufika pale tulionyesha kila kitu na nikaomba kama kuna uwezekano tuweze kufanya michango tena tuweze kuwasaidia. Nasikitika kusema kwamba hakuna ambaye amejitokeza kwa ajili ya mchango, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, nikaona nikimpigia simu Happy ama Christina nikamwambia hili swala kupitia tu simu, naona kama litakuwa halina ukubwa, na ndio maana leo hii nimewakusanya tena hapa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuwasomea comment za kila aliyezungumza kuhusiana na yeye, kwa sababu wanasema kwamba wengi wape na sisi tumeona comment ziko nyingi sana. So nataka niwasomee wasikilize kila kitu ambacho watu walikuwa wametoa kama sehemu ya maoni, basi kwa upande wao wao wataangalia namna gani wafanye ili mradi jambo likae vizuri kabisa. So tuko nao hapa. Happy, mambo?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Afya?
Nzuri.
Uko busy sana?
Kawaida.
Unalea, si ndio?
Mm.
Sawa. Tina, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima, shikamoo.
Marhaba, afya vipi?
Poa.
Sema punguza mwili ase, mwili unakuwa sana.
Nipunguzeje sasa?
Mlima unaona mteremko hapa, panda shuka, panda shuka.
Mbona shukaga?
Unashukaga kama kufanya mazoezi au kupita tu?
Tunafanya mazoezi.
Kweli?
Eh.
Sana sana inakuwaga muda gani unafanya mazoezi?
Saa 12.
Jitahidi bwana, pia nako na vyakula ya mafuta pia usitumie sana, kwa sababu mwili wako ushakuwa mkubwa na tunajaribu kuangalia umri wako pamoja na mwili, unaona ni vitu viwili tofauti.
Eh.
Usizidi sana, ukizidi hapo zaidi itakuwa magonjwa tu.
Ah.
So unaona mimi sasa hivi nilivyopungua najitahidi sana.
Umepungua eh.
Haya bwana, nilirusha kile kipindi kama ambavyo nimewaambia. Baada ya kurusha watu wengi walitoa komenti zao. Mimi nilijaribu kulifikiria kwa kina nikaona hapana, kwa nini sije niwaite hapa alafu tukae tusome wote kwa pamoja tuone jinsi ambavyo watu wameandika na maoni yao yalikuwa ni yapi. Mpo tayari kusikiliza?
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Mbona kinyonge sana yapi?
Ndio.
Sawa, naanza mtazamaji, naanza kwa kusoma comment hapa, si ndio? Mtu wa kwanza kuna huyu anaitwa Happy Nelson anasema kwamba kuna yatima wanaishi kwenye nyumba za mayatima hawana kitu, wale ndio wakusaidiwa, sio hawa wana waume zao na wamezaa watoto wana maisha yao, ndio maana watu wamegoma kutuma michango ya kumalizia nyumba. Mimi mwenyewe siwezi kutuma mchango wakati naishi kwenye nyumba ya kupanga. Huyu ndo mtu wa kwanza anaitwa Happy. Sasa sijui kwa upande wako utamjibu vipi wa jina wako?
Sio kama tunashindwa kufanya kazi, hilo tu alielewe.
Tatizo ni nini sasa?
Kwangu mimi siwezi kwanza sasa hivi kufanya kazi ngumu, ni bado kuna mshono unanisumbua na siwezi tu kukaa na wale watoto kuwahudumia, sijui ni Mark Johnson bado anahitaji kubebwa, bado nini, sitaweza. Na akili sio kama kazi yako na kufanya kazi. Wewe ukiwa na moyo utatuchangia kwa sababu tu ni wale watoto, sio sisi. Usipokuwa na moyo Mungu naye atakuzidishia. Hilo tu alielewe. Mimi nikipona zaidi ya mwaka mmoja ukiacha kunisumbua, ataenda kufanya kazi na Mungu atatusaidia kama anavyosaidia wao. Sio kama sisi tunapenda. Hilo tu alielewe.
Okay. Kuna mwingine huyu hapa pia anaitwa Ashley amesema kwamba lazy girls, yani wanawake wazembe, wanawake wachovu, wavivu.
Wanawake sio wavivu. Hilo tu alielewe. Kwanza ni wanawake mnatafutaji kuliko wanaume.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini umesema hivyo?
Na sasa hivyo mwenyewe kwanza najiamini kwanza. Mimi ningekuwa mshono natafuta. Naweza kutafuta japo na nena mdogo mimi ninatafuta.
Na wewe tena kwa upande wako wanaokuambia ni mzembe mchovu, kaa vizuri. Unawajibu?
Hamna, mimi sio mzembe. Na watoto wa kuwalea, mtu wa kumwachia sina.
Watoto wako ngapi?
Wapo walikuwa watatu. Sasa hivi wamebaki wawili. Eh.
Okay. Na hiyo ndo sababu ambayo inakufanya ushindwe kutoka maeneo ya nyumbani.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna huyu hapa mtu, hii message ni kwa ajili ya Tina. Anasema kwamba Tina, ni bora ungekuja Uarabuni, mwaka mmoja tu nyumba itaisha hiyo. Akikubali tu umu, kuna watu wanaofahamu namna ya yeye kuja. Fikiria ili, akaniambia fikiria ili kaka Zahiri. Si ndio? Anasema kwamba kubali kwenda huko nje. Ukienda huko mwaka mmoja tu nyumba itakuwa imeisha. Huyu pia unamjibu?
Hamna, mimi kazi nataka. Sema ndo hicho watoto. Mtu wa kumwachia sina, ndo kama hivi hali ya Epi anajisikia homa homa. Eh.
Nani anajisikia homa?
Epi.
Okay.
Na nimekuwa nikikuona mara nyingi sana kila ninapokuja hapa nakukutaga uko huko na mtoto wa Happy, kama unambeba, unamuogesha, unamhudumia kama vile mtoto wako. Hii ni kwa sababu mdogo wako ana tatizo hilo la mshono na sasa hivi bado hajakaa vizuri, na ndio maana, ama labda ni wewe tu ushazoea. Na pia kiukweli unafanya sana kazi ukiwa nyumbani. Hii ni kwa sababu unakapenda katoto cha mdogo wako ama unamsaidia kulingana na afya yake?
Nampenda na niliaga.
Sawa, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dorcas. Dorcas amesema kwamba mimi pia nilisemaga hivyo kitambo sana. Happy akae hapo na watoto, Tina aje amalizie nyumba hiyo, si ndio? Gharama hapo sio kidogo, ndani tu kuna bonde, hivyo vifusi gharama zake, umeme, maji, vitu vingi sana ni gharama. Ukaambiwa kwamba Happy ukae na watoto.
Mimi sishindwi kukaa na dogo zangu. Ile tu alelewe. Yeye akipata kazi ataenda.
Na kuna mwingine pia naona huyu anaitwa Claudia anasema kwamba jamani, huyu Tina anaweza kupika hivyo vyakula vya Waarabu au akifika atafundishwa. Tina, wewe unajua kupika
Hivyo vya huko mimi sijui.
kweli?
Ndio.
Kwani wenyewe kabla unajua kuna vitu vingine kama vile kumfedhesha mtu, kwa sababu kwani yeye mara ya kwanza alijua kupika vyakula vya Waarabu kabla hajaenda huko? Si lazima aende kule ndo anajifunza, anaelekezwa bwana hichi hivi, hichi hivi, hichi hivi, hivyo. Hata lugha anazoenda kule anajifunza, utasikia zen zen zen, zote hizo ni walivyoenda wakajifunza, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine pia tusio sehemu ya kuwakatisha watu na kuwafanya jione hawawezi si kitu, kwa sababu tu wewe unajua basi mwingine aonekane hajui. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujifunza tu. Na bahati nzuri Hadija Ali akamjibu akasema kwamba vyakula ni vile vile tu, kikubwa ajue kufanya usafi, ajue akiamka asubuhi anafanya nini. Kama akiona haviwanogei wanapika wenyewe, kwanza wao wenyewe hawajui, anakimaanisha Waarabu. So asilimia kubwa turudi kwenye point, asilimia kubwa ya watu wote wanaona kama vile nyinyi wazembe, wanaona kama ni watu ambao hamwezi kupambana kabisa. Ushe kukawe na dada yako mkazungumza juu ya maisha yenu na nyumba yenu?
Yeah, tushakaa.
Ilikuwaje siku?
Ilikuwa Dakili na mimi tumekaa. Si ndio? Akaniambia, natamani nyumba iishe. Ila nisubiri kidogo. Nitapata kazi, nitaimalizia Mungu akitujalia. Ndio hivyo. Kaambia sawa sawa. Yeah. Na sasa hivi kapata kazi na anaisikilizia kwenda kuuza duka.
Yakana kuuza duka.
Kariakoo.
Oh. Tina, unaenda kuuza Kariakoo? Ndio hilo kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi? 500,000.
Hiyo tofauti.
Kwa hili lakini umpata kazi ya kwenda kuuza duka. Alio kutafutia ni nani?
Kuna mama hivi
Kuuza duka la nini?
wa nguo.
La nguo. Na vipi kuhusiana na hawa ambao wanasema kwamba uende nje huko ukafanye kazi kwa sababu kule na uhakika kama vile ukienda utafanya kazi na mambo yatakuwa vizuri. Ingawa kuna watoto, lakini bahati nzuri nashukuru Mungu kwamba wamepungua, wamebakia wawili. Kwanza tutajie mtoto yupi ambaye amebakia na yupi?
Johnson na Rose.
Johnson na Rose. Hii babake na Rose vipi yule mzee?
Anakujaga.
Kwa nini imekuwa ngumu wewe kumchukua mtoto wake akakaa kwake akasoma na kila kitu?
Hana mtu wa kukaa naye sasa.
Si alisema kule nyumbani pia na mke wake kipindi hicho anakuja sana hapa kwenu.
Ana mke.
Kipindi kile wakati anakuja hapa alikuwa ana mke.
Ana mke.
Kwa nini alikuwa anatudanganya naye?
Mimi najua ana mke.
Inakuwa changamoto pia. Kwa maana yake sasa hapa yeye umeshakaa nao kama ukaongea naye ujue nini kinachoendelea.
Niliongea naye juzi alisema atakuja. Sasa si baadaye atakuja.
Unajua hapa swala lililopo hapa kwa nafasi kubwa hao watu walichokiongea asilimia kubwa ni ukweli. Ingawa tukirudi kwa upande wa pili inakuwa ni changamoto kulingana na majukumu. Mwanzoni mlikuwa mpo karibia watu 8, baada ya hivi kujifungua wakati upo hapa nyumbani na nyie wengine kila kitu ilikuwa mpo wengi sana. Lakini kwa sasa hivi kidogo mbakia wewe pamoja na hao watoto wawili na mtoto wako watatu, si ndio? Kwa maana yake hapa maana yake kuna watoto watatu, Rosie na ule mdogo wako wa mwisho mtoto wa mama yako kali ka kiume pamoja na mtoto wako wewe, si ndio?
Ndio.
Na hao wote lazima uhakikishe wanakula, wanakunywa, wanavaa na masuala mengine yanakaa vizuri.
Ndio.
Na huku kwa upande wa Happy bado unamsaidia pia kwa sababu ya mshono wake na nini, lazima uhakikishe kila kitu kinakaa sawa. Na ndo sababu pia ambazo zimekufanya ushindwe kabisa kutoka kwenda popote kwa sababu ya hii familia. Sasa swali la kuuliza, huko Kariakoo ukiwa unaenda, maana Kariakoo mnavyojua kazi asubuhi, kurudi unaweza kushangaa umefika hapa saa 3 saa 4 kutokana na foleni na nini, na ndo maisha ya kila siku. Si ndio? Hakuna sehemu ofisi inafunga kazi kule Kariakoo, labda inafunga saa 7 saa 6 mchana. Naona kama inakuwa hakuna utofauti na kama ukienda tu kule, kwa sababu huko utarudi usiku, hapa nyumbani atahudumia nani watoto?
Hamna, nikitoka kile asubuhi, nikiamka asubuhi nafanya usafi, nawapikia chakula nawaachia.
Kweli. Alafu anakuwa anaangalia huyu dadako, mdogo wako. Okay. Wewe kwa upande wako unalionaje leo?
Naiona sawa, maana mwake nishapata kazi.
Wewe wapi uko tena?
Mbezi.
Kazi gani?
Nakuza tu vyombo. Nakaa kwenye duka.
Nani alikutafutia, mumeo?
Hamna.
Wewe.
Mwenyewe.
Kuhusiana na dada yako na nyumba, kwa hapo unajua ni changamoto sana kuimaliza ile nyumba. Huo ndio uhalisia. Na tunasema kitu ambacho kipo wazi. Si ndio? Au waende kule, kwa sababu mimi najuana na watu wengi sana niliongeongea nao, wakaniambia wako tayari kumfanyia mambo yote ili mradi aende katika namna nzuri kabisa, ajitafutie riziki. Na wengi ambao wanamtazama, wanatazama, wanajua maisha yao, wanajua kwamba huyu hata akija hapa atafanya kazi, atafanya kila kitu ili mradi mambo yake yakae sawa. Na dhamira kuu ni kwa sababu kule kidogo kaela kao kapo juu kidogo. Kuna mmoja pia nilikuwa naongea naye asubuhi hapa, akanielekeza akasema kwamba kuna uwezekano wa kupata hela, ana uwezo wa kupata hela tu nzuri kila mwezi, basi akamaliza pale haraka sana. Na siku akirudi anarudi akiwa ameshafungua hata kiframe chake cha duka pale, alafu na watoto wake wako pale, nyumba kashapiga kila kitu, rangi, umeme, vitu vyote, sababu kila kitu kipo pale pale. Ni kitendo cha kuvuta tu, anakuwa ameshamaliza. Kwa nini hamliweki ile akilini? Aidha labda Baba Rose akae na watoto hapa, alafu utakuwa unakuja unatembelea hapa, unaangalia nini kila kitu kinachohitajika, lakini yeye anakupa yuko nao hapa. Kwa sababu kipindi mama yenu anaumwa alikuwepo hapa, alikuwa anashinda hapa na anapenda sana vile vitoto. Umeona pale kuna mtoto wake, pale kuna mtoto wa huyu hapa labda anakale, anakupa yuko nao hapa. Alafu wewe unabakia pale kwa mumeo, lakini unakuwa unakuja unapika, unafanya kila kitu, unaangalia watoto, huyu anaenda kujitafutia riziki. Vipi?
Mimi nishamwambia yeye mwenyewe tu penda cholo. Da akili. Mwenyewe kama analizia sawa,
Eti Christina, unajua wewe kidogo ndo waga kuna kwako na kachangamoto kama vile hujawahi kuridhika hata siku moja, eh? Wazo hilo vipi? Mbona naona kama vile kule ukienda, unakumbuka mwaka jana nilikwambia hicho kitu? Nilisema kwamba wakati mwingine kujitoa sadaka kwenye kile unachokipigania ni vizuri zaidi kuliko kuyaogopa maisha. Kwa sababu tunachokitafuta hapa ni kuangalia namna gani tutajenga ile nyumba. Na ukizingatia mimi sina hela za kusema kwamba mimi kama Zai nitajenga, si ndio? Na nimewatajia vitu tu, gharama ni kubwa kubwa. Kwa kuna kufunikia pale, kuna vitu vingi tofauti tofauti, nishavitaja mara nyingi sana. Na nimesharudia zaidi ya mara moja kuomba watu waweze kufanya hichi kitu, lakini imekuwa ni changamoto. Sasa swali la kuja kwako ni kwamba kwa kule ni rahisi kutengeneza hela haraka, kwa sababu nimeshuhudia wengi na wajengea wengi, naona jinsi wanavyojituma. Ukimuuliza mtu anakuambia nimekaa miaka miwili mitatu, wengine minne, lakini wana pesa ambayo anajenga nyumba hata zaidi ya milioni 20 40, wanajenga, wanajitahidi. Kwa hiyo kwa kwako pale imebakia kidogo tu, vitu baadhi kwa baadhi. Ukikaa labda umechukua mkataba wako wa miaka miwili, ukitulia pale, mbona unamaliza kila kitu, ukirudi unakuwa na biashara inaeleweka, umfungua hata duka lako pale pale nje, unakuwa unafanya biashara yako. Na bahati nzuri kwa pale hakuna duka. Kwa mfano ukienda pale ukasema unafungua, ujue wateja wote wale ni wa kwako, ule mitaa yote pale inakuwa ndo biashara yako. Sasa swali, kwa nini usiende tu? Maana mara ya kwanza ilikuwa ngumu. Kwa nini usiende?
Nitaenda.
Yaani ugumu kwanza upo wapi ambao umesababisha mpaka ikawa ngumu kwanza? Unajua hichi kitu lazima nafsi pia iridhike.
Nitaenda tu. Ya Mavela kae sawa. Mavela kae sawa.
Mavere wewe kwako umekaa sawa hujakaa sawa?
moyo wake tu labda hajaridhika.
Lakini kwako umekaa sawa.
Mimi umekaa sawa, ila mwenyewe tunahisi hajaridhika moyoni mwake. Ingekuwa karidhika ningekubali, hajaridhika.
Tena ndogo wako anasema hajaridhika.
Hamna.
Mwenzako mzima wewe ndio unahangaika na usahau unaotaka wewe.
Hamna.
Mwaka gani? Sawa umeridhika na haya maisha.
Hapana, nitaenda.
Sawa, jitahidi bwana na wewe. Tushaongea toka mwaka jana. Kwa sababu kwa huku unajua ni ngumu kupata hela za haraka haraka tu kama hizo. Unaona? Kule yani hela hata unakuta hata ikiwa ndogo sana 500 6 kwa mwezi sio mbaya. Kuna wengine mimi nimeongea nao waliambia 870,000 unapewa. Nimetoka kuongea nao hata leo leo 870,000 mtu anakupa mshahara tu. Vizuri kabisa. Unafanya maisha yako na kila kitu kinaendelea vizuri. Sasa ukipata 870,000 hiyo ya kwanza umeleta michanga tumeweka, cha pili sijui nini makorokoro yote tumeweka bati kule juu. Hata ukikaa miezi miwili tu tayari tuna uwezo wa kununua hata vibati. Tukakaa tena tukatulia labda miezi miwili tukamalizia kufunikia, kila kitu kinawezekana unajua tena. Wewe ukirudi kunakuta tayari nyumba imeshakamilika, vitu vyote viko sawa, mdogo wako anakuwa anatembelea kule, kila unachokileta pale anakupa pale, anasimamia masuala yote, huku unamsaidia, basi kila kitu kinakaa sawa. Nadhani hiyo ndo kitu ambacho kimebakia. Tofauti na hapo nyumba itaishia kuwa pagara lile. Sasa itaendeleaje sasa?
Na wewe mwenyewe ndio hutaki kujitoa. Na tumeangalia mdogo wako ana operation, ana mtoto mchanga, hawezi kuenda kiuhalisia. Wewe una nguvu na una uwezo wa kufanya kazi zote na unahudumia watu wote hapa kwa wakati mmoja. Kiukweli kiuhalisia wewe ndio una sifa zote za kwenda. Na wewe ndio kwanza hata una muda. Una mdogo wako amekiri kwamba haujaridhika. Unadhani utafanikiwa? Kwa mwisho wa siku nyumba sitakuwa pagara tu lile. Na mimi ukinijibu tu kwamba ukiwa uko tayari tu, mimi naulizia kwa ndugu zangu wako wengi tu wa huko huko wanakusupport, unaenda pale unafanya jambo lako, wanajua sasa kwamba huyu amekuja kwa sababu anataka amalizie nyumba, watakusaidia, mambo yanakaa fresh. Mtazamaji, kama ambavyo unaona mambo ndo kama hayo hapo bana, kuna changamoto hiyo. Yaani kiuhalisia ni kwamba nishie kuongea na Tina hichi ambacho nyinyi mlikisema kabla hata sije kutangaza kabisa. Nilikuja nikamwambia bana Tina, kwa jinsi ambavyo ipo hapa riziki ishaisha kwenye upande wa ujenzi, ila cha kufanya unaonaje uende sehemu fulani ukafanya hiyo kazi, ni rahisi kupata. Nilimwambia Tina, si nishakwambia?
Ndio.
Nilimwambia muda mrefu sana. Alipofariki tu mama yake nikampampa time kama miezi miwili hivi, nikamwambia hichi kitu. Kwa hiyo baada ya kumwambia ye hakuridhika. Hakuridhika, hichi ndio unachokiona kama hivi. Lakini pia mimi nikaona sio mbaya pia kumlazimisha, kwa sababu kipindi hicho alikuwa kuna watoto wote, walikuwa wakaribia watu wote 8 hapa. 8 7 kasoro tuna niliu Happy. Walikuwa wako wote hapa. Sio kitu kama hicho, kopo yeye, ikopo mtoto wake, mdogo wake, Rosie yule wa kiume watano, jumlisha na huyu na mtoto wake wanakuwa wako 7. Kwa watu 7 nikaona na huyu ndio kipindi hicho mzazi na dada yake huyu ndio alikuwa anashughulika na kila kitu. Kwa hiyo nikaona hakuna haja. Lakini kwa sasa hivi Happy yuko fresh, anafanya mambo yake yote na ni mama wa nyumbani. Yeye Tina pia ni mama wa nyumbani, hafanyi chochote kwa sasa hivi. Nilijaribu kumpa hilo wazo, ikawa kidogo changamoto kwake kwa sababu alikuwa na familia kubwa na anategemewa. Lakini sasa hivi tena baada ya kuona comment na mimi nikaamua nije nishare na yeye hapa pa mkiwa mnatazama. Mmesikia majibu. Ni mtu ambaye ni maisha haya ambaye anaishi asharidhika naye. Yaani ile kuwaza sijui nikakae wapi, sijui nitengeneze nyumba niwe na maisha haya, sio ndoto yake labda. Au hana haraka nayo, ama labda anayo lakini anaitegemea kwa mtu wake atakayekuwa naye, aidha kwa mwanaume wake au vyovyote. Kwa hicho ndicho ambacho tumekiona. Kwa hiyo swala la kuongea naye ili aweze kufanya hicho kitu ni swala la kumshauri tu kwa namna ya kuweza kujua namna gani ya kuweza kuweka nyumba. Tofauti na hapo, kitu ambacho kinasababisha kwa nini narudia rudia sana hizi habari, kwa sababu na uchungu na ile nyumba. Nilitumia muda mwingi sana kuongea na nyinyi ndugu zangu na mkajichanga kadri mwezavyo mpaka tukaijenga ile nyumba haraka. Kwa hiyo nikipiga hesabu muda niliopoteza, maneno tuliotumia, nguvu nyingi tulioitumia, alafu mwisho wa siku ishie kwa pagara, mimi kiukweli inaniuma sana. Na ndio maana mara kwa mara nakuwa nakuja hapa natangaza hichi kitu, najaribu kuongea na nyinyi tuone kama labda mtarudisha moyo nyuma, muweze kufanya mchango tuweze kumalizia ile, lakini naona bado mambo magumu. So nimeamua kurudi kwa huyu Tina aweze kufanya maamuzi, aimalize wakakae pale. Na ndio sehemu sahihi zaidi. Na ndio maana juzi nikaa naye nikamwambia pale ndio nyumbani. Hayo ndio maisha yenu ya baadaye, kwa sababu kwa sasa hivi hapa jinsi palivyo, hata nje huko walipo hapa, ukitoka tu kwa hatua mbili tayari uko shimoni. Shimo ni kubwa sana ambalo wanazidi kuchonga hapa eneo la shule. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa hapawezi kuwa sehemu ya kudumu, hapa hapawezi kuwa sehemu ya maisha yao. Ila kule ni sahihi, salama, sio mlimani, sio sehemu ya ajabu, ni sehemu nzuri, majirani wazuri, mazingira ni mazuri, upepo ni mzuri, kila kitu ni kizuri na kuna kila kitu kule, umeme, maji, vitu vyote vipo. Ni namna tu wenyewe waamue. Na hapa ambacho kipo ni kwamba Tina yuko slow sana kwenye maamuzi. Yani very slow kuliko hata Happy. Na ndio maana unaona tumekaa hapa, asilimia kubwa namuuliza Happy, sio yeye, kwa sababu najua nikimuuliza yeye hawezi kunijibu. Yeye ni mtu ambaye anaitikia tu, kwa sababu hawezi kuwaza haraka haraka akalijibu jambo kwa msingi, yani ile kiutulivu kama mwenzake. Na ndio maana mara nyingi sana namuuliza Happy. Kwa hiyo kwa upande wenu sisi tazungumza naye zaidi na zaidi, lakini pia akinielewa kama taridhika, kwa sababu ni mchapakazi, yuko vizuri sana, piga kazi huyo hatari sana na achoki. Imagine hapa anamlea mtoto wa Happy huyu, anaweza anamogesha, anamvalisha, anamhudumia yote, bado hapo mtoto wake, bado mtoto wa mama yake, mara huyu sijui kajisaidia, mara sijui anataka afanyaje, huyu anataka viatu, na wakati huo anapikia, atachota maji, ataogesha wote jioni. Ni mtu ambaye anapiga kazi sana, ni mwanamke ambaye ni mchapakazi kupita kiasi na ni mtulivu sana. Na mtu yote ambaye anataka aishi naye huyu hapa, hutakiwi kuwa na maneno mengi. Kuwa tu mtulivu, usiongeongee sana. Huyu apendagi kwa kupigiwa pigiwa Kelele. Kwa hata hivi tunavyoongea naye sisi ni kama tunampigia kelele. Ni mtu ambaye anapenda kutulia sana. Anapenda kukaa sehemu za ukimya ukimya sana, na ndio maana naona imekuwa changamoto sana. Ila Happy mcheshi, anapenda makelele, kupiga stories hapa na pale. Kwa hiyo ndio maana naona kuna ugumu kidogo kwenye masuala ya mawasiliano, lakini yote kwa yote wanahitaji msaada na namna ambayo tunataka tuiangalie hapa, kwa sababu upande wa kwanza imekuwa shida, tutaangalia upande wa pili huu ambao mmeushauri, na mimi nitakaa naye, nitaongea naye. Wakikubali basi mimi nitaliweka wazi zaidi. Nilishaongea na watu wangu kwenye magrupu yetu, walikuwa wamejitolea wengi sana, wengi walijitolea huyu aende sehemu nyingi sana, nipigiwa simu kila mtu mlete, mlete, msaidie, mlete, msaidie. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo rahisi sana. Kwa hiyo tutarudisha hapa kuleta taarifa kwamba kama amefanikiwa ama ikoje. Asante, endeleeni kuwa na sisi, lakini pia kwa wote ambao wanapitia matatizo tupigieni simu, tuliweke hapa, inaweza kuwa Mungu akawabariki kupitia hapa, watu wakawasaidia. Namba za simu ni hizo ambazo tumeziweka hapo zinapita. Ukipiga simu utanipata mimi. Ukinipata mimi basi ujue kabisa kwamba tutakutana hapa, tutatangazana hapa, ndugu zetu watakuona, maisha mengine yataendelea. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.